Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu ambacho kinaitwa Si Ustaarabu. Sipo peke yangu, nipo na mwenzangu anaitwa Helena Steven, mpo na mimi Asnati Sinde. Karibuni sana ndugu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu ambacho kinaitwa Si Ustaarabu. Leo Helena, kipindi chetu kinaongelea mada ya baadhi ya wasichana au wanawake. Kuna baadhi ya wanawake au wasichana wakishachora tattoo, Helena, inasababisha mtu kujionyesha viungo vyake kwa sababu ya ile tattoo. Kwa sababu gani? Nakuta tattoo nyingine imechorwa hapa kwenye bega hapa pembeni kabisa, ni kama inaenda mgongoni. Kwa hiyo inamlazimu mtu akienda kushona nguo amwambie fundi, kwa hapa inabidi kwa nyuma uikatekate kidogo hivi, sogeza sogeza. Anataka ile tattoo yake ifanyeje? Ionekane.
Eh.
Ehe. Kiukweli kabisa inakuwa sio ustaarabu.
Kweli kabisa. Kuna wale wengine Dasnati kokote mbali. Yeye unakuta nguo zake zote za singlendi. Utamwonaje kama hapa na tattoo? Yaani ndo nguo zake.
Ehe.
Au nyingine avae top hivi hapa uione tattoo yake.
Sasa ndio maana nikasema yani ni tattoo inasababisha kwamba mtu avae nguo za uchi. Kwa sababu tattoo mtu achori usoni.
Eh.
Mtu achori usoni, tattoo nyingi migongoni, mapajani. Unakuta mtu nguo yake nzuri tu ndefu, lakini angalia huo mpasuo wake.
Eh.
Kwa nini? Anataka tattoo yake huku mwisho wa paja huku tattoo ionekane. Sasa akisema ashone nguo ambayo iko mpaka chini, tattoo watu wataiona vipi? Na ndo kashona mwenyewe kaandika I love you baby.
Ndio hapo.
Kaandika I love you sijui Hamisi, sijui I love you bwana. Lazima tattoo afanyeje?
Eh.
Aionyeshe. Kwa hiyo kiukweli kabisa kwamba tattoo inasababisha watu kuvaa nguo za uchi.
Tena usikia Dasnati kama kuna wengine uta mtu ana tattoo mpaka huko miguuni huko. Mapajani kote ana tattoo. Unakuta kabisa yani sehemu ya paja kabisa kwa kujua kote kuna tattoo. Yaani atabidi avae kinguo kifupi, yani kama kifupi yani sio kipensi, ile tattoo yote ionekane.
Hakikisha ni tattoo linaonekana.
Eh. Yaani hakikisha tu tattoo inafanyaje? Imradi tu ionekane. Au utakuta labda unamwalika shughuli huyo mtu, kijola, si unajua? Eh, labda shughuli ya madufu, si umeenda katisha za kijola. Mwenyewe mnavaa kijola vile vile. Yaani yeye mpaka kakishe kisingrendi. Imradi tu hapa tattoo ifanyaje? Ionekane.
Ionekane. Hata kama ikiwa mgongoni wale mabwana.
Eh.
Yaani hiyo tattoo hata iwe mgongoni, anahakikisha atatafuta pale pale kwenye eneo la mgongo pale, apaweke hata kopa. Nyinyi mnajua labda kaeka kopa fasheni, hamna.
Eh.
Ile tattoo yake pale mgongoni pale ipate kuonekana. Yaani kwamba akivaa nguo watu waone kabisa kachora kipepeo, kachora sijui ni mjusi, yani mtu aone.
Eh.
Basi tu tunachora kwenye mikono na kwenye miguu. Sasa lazima tuchora kwa sababu mtu mwingine anachora tumboni, mwingine anachora kwenye mbavu, na anahakikisha hiyo mbavu alochora tattoo itaonekana tu kivyo vyote vile.
Eh.
Ataenda kujiogelesha hata makusudi tu bichi kwenye swimming, mradi afanyeje, aionyeshe ile tattoo yake kama iko kwenye mbavu, iko wapi. Kwa hiyo kiukweli kabisa hii inakuwa sio ustaarabu.
Umesikia sasa Dasnati tena sasa sio kwa wanawake hadi kwa wanaume. Tena unakuta mtu mwanaume mzima yeye muda yaani kila siku unapomuona maisha yake yote yeye ana singlendi tu. Sio kama anapenda, utamuonaje kama mkononi ana matatu? Muda wote anashinda na singlendi. Kwa kuna joto kuna singlendi, kwa kuna baridi wana singlendi.
Yuko tayari kuvumilia maumivu ya baridi.
Eh, kwa maumivu ya baridi. Muda wote anashinda na singlendi. Sio kama anapenda singlendi amna lolote. Utamuonaje kama matatu tatu mikononi?
Sasa afadhali hata hawa wa kiume jamani, wana nafuu Helena. Unakuta mwanamke nakwambia kanenepa, nyama za mwili zimemshuka, nakwambia nyama zinadinginia hazieleweki, lakini pia na mwenyewe anaonyesha tattoo. Tattoo ipo kiunoni, kaenda kuipachika pale tattoo. Kweli jamani? Ili mradi wewe, kwani lazima uchore tattoo?
Ndio hapo.
Kwani wewe wapo ambao hawana tattoo pia wanavaa nguo za uchi, wapo. Lakini 50% watu wenye tattoo wanahangaika sana. Yaani unakuta mtu ana tattoo begani, basi anaenda kile, hata kama ni kijola anaenda kukishape bega lionekane, tattoo iwepo pale. Yaani heka heka yote inakuja kwa sababu kachora tattoo.
Eh, au anakishushia shusha hivi kijola.
Ile tattoo ionekane.
Wanaita sisi ndo mshazali na kitu gani?
Anakishusha nakwambia,
Simuache. Simuache kuchora tatuu.
Au utakuta labda na tattoo yake mwenyewe mgongoni, kama kachora makopa kopa, kama kachora nini anajua mwenyewe. Nguo zake nyingi za mgongo mgongo. Huyo mtu.
Mgongo mgongo sasa si tatuu iko mgongoni.
Nguo zake za mgongo mgongo. Utakuta hata labda kaenda kushona zake kitambaa huku kote vizuri, anamwambia fundi, fundi kote ziba. Huku nyuma ni keksi.
Fundi ziba kote, yani huku usiwe na wasiwasi, huku mbele. Ziba. Hapa mgongoni hapa katikati ntilie kopa kubwa, yani kikopa fulani. Amna hapo jua na tatuu.
Umesikia? Au anamwambiaje fundi? Fundi huku kote utajua wewe. Yaani huku nyuma ku X nataka ianzie hapa. Ije nijifungie hapa kiunoni. Yaani maana hapa kiunoni, yaani kwa hapa mgongoni hapa kote hapa ni kuna X. Sisha inakuja kufungiwa hapa kiunoni. Kwa hata kama iko hapa kiunoni hapa hiyo tattoo utaiona. Ikiwa juu ya mgongoni utaiona.
Utaiona ikiwa katikati ya mgongo we utaiona. Yaani na kisha tatuu inaonekana.
Mpaka inaonekana.
Sasa sijui tatuu ndo kivutio cha mwanamke, sijui ndo pambo. Sijui mimi sielewi, si mimi mshamba maskini ya Mungu, mimi hata sielewi. Maana sasa na mimi nikichora nitalazimisha, na mimi shoga yangu naenda kwa fundi nikichora. Na mimi ndo wale wale.
Na nyingine unajua kinasumbua watu nini? Si kama vile mtu akichora tattoo anaonekana ni kama star fulani hivi. Yaani
Yaani anaonekana kama star fulani, afu pia kitu kingine ukichora tatuu na wakaa uelewi, umeshindikana.
na muda mwingine kuchora tattoo tena unaonekana kama uelewi, sina nielewa.
Zamani ukichora tatuu unaonekana kama wewe star fulani hivi, watu lazima wakushangae. Na siku hizi ukichora tatuu unaonekana yani wewe ni mtu ambaye umepinda.
Umepinda?
Yaani kwamba wazazi wameongea, mwisho wako wameinama. Wewe uelewi. Yaani kiufupi unaonekana kama msichana fulani ambaye yani umeshindikana mwanzo mwisho kote, yani wewe basi.
Sasa umesikia Dasnat, kuna huyo msichana huyo. Msichana. Kweli hatari. Yaani msichana wa kike, huyo msichana huyo ana matatu, msichana wewe msichana. Basi mambo ya wanaume. Ana matatu mpaka chora chora majina. Suka chora chora majina gani?
Kina mbwana wakosi humo kwenye hayo majina.
Majina yote nakwambia.
Matatu kibao. Sasa unapochora chora hayo majina, mbwana akwambia ana mpango wa kukuoa. Huyo mbwana mwenyewe wazo hana. Jamani mbwana kameramani wangu, msione namtaja taja mkasema huyu mbwana ni nani yake.
Umesikia?
Kameramani wangu.
Alafu sasa unakuta kuchora mtu tattoo. Siku mbili unaanza mnakutibwana ngenge nje.
Unaanza kwenda kukwangua na viwembe.
Mimi kwa shoga yangu mmoja hivyo hivyo. Kaenda kuchora tattoo, wewe bwana jana jina refu, nikamwambia na kila siku ulipata tabu.
Na siku ya kutoa utajuta.
Wewe
Maana jina lenyewe linaanzia lina herufi karibu 20. Jina la mtu mmoja herufi ko mpaka ulikute.
hilo jina nakwambia limeanzia hapa mpaka huku. Si unamuelewa? Nakwambia ndio hivyo, chumba wangu mwenyewe ananipenda, nimechora tattoo, kimerudi.
Anajilimbwasa.
Anajilimbwa saa sisi haya dada, siku mbili tu.
Anatafuta kiwembe.
Ngingo njia ametibuka.
Jamani kwani tatu inatolewa na nini? Itolewe na nini?
Inatibuka itakuwa vipi shoga yangu kama hivyo? Nimeuliza, nimesikia inafutika ndio. Shoga jina limetoka hapa mpaka hapa.
Mpaka kwa hayo maumivu yake unayajua.
Ndio hapo.
Uenda kwenda kujiumiza kitu gani jamani? Yaani mimi nakwambia Elena, kiukweli kabisa mimi naona, yani mimi naona sana asilimia nyingi mtu akiwa na tattoo, yani anapambana kuitafuta hiyo nguo mpaka kisha tattoo yake inaonekana. Mimi nakuhakika watu wasingekuwa wanachora mitatu, wasingekuwa na kazi. Sasa unakuta tattoo unakuta iko kwenye paja paja mwishoni kabisa, lakini mtu anavaa nguo hivyo hivyo. Yaani bora hata nguo yake ya ndani ile ionekane, lakini anakisha tattoo inaonekana. Lile jina lile liwe wazi. Jamani, huo sio ustaarabu. Leo unajua sisi leo mtu unajiona kijana mdogo, msichana, binti. Kuna umri unafika unajua hizi tattoo na kwa uzitaki tena. Kwa sababu utafika umri mwingine yani unatamani hata ukwangue. Unajua si usifikiri unaganda, umri unaenda hivyo.
Kweli.
Miaka inasogea, utafika kipindi una miaka 50, una miaka 60, una miaka 70. Tattoo tena haina nafasi ya chochote.
Kwanza kuna kazi zingine darasani za serikalini. Unakuta labda umepata kazi nzuri, kuna tatu shoga yangu uendi.
Wanakuona muuni. Yaani wanakuona ni mtu fulani ambaye yani wewe ni muuni tu, hauna lolote, kwa sababu ndio kama tulivyoongea, tattoo yako lazima ionekane.
Hauendi. Mwisho wa siku sasa unaanza kujutia. Kazi umepata.
Kwa nini nilichora? Wapo wanajuta.
Wapo watu wengi wanajuta kuchora tatuu, wanalalamika kabisa, nini mimi tatuu yani ningekuwa najua nisingechora.
Watu wanajuta.
Ah, ndio usichana. Sasa hapo unakuta ndio bado msichana. Niambie uzee ukifika, kuja kwangua na kijiko zo tatuu wewe. Utatuomba tukusaidie. Huu mtihani jamani. Jamani, si ustaarabu. Kuna vitu kwenye usichana tufanye, kuna vitu vingine tuache kufanya. Kwa sababu mimi na uhakika usipochora tatuu hauathiriki chochote. Yaani haina madhara kwamba mimi nisipochora labda nitaonekana mshamba au nitaonekana vipi, hamna. So kila kitu tu lazima tukifanye. Na hivi vitu vingine tunafanya kama vile tunaiga. Yaani unaweza kumuona rafiki yako kachora akakushawishi twende ukachore. Twende ukachore na wewe. Sasa kesho na kesho kutwa nakuletea madhara hata kwenye ngozi yako pia, nakuletea athari kwenye ngozi. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri na sio ustaarabu. Kwa hiyo jamani, nyinyi wenzetu mnaochora tatuu na hizi nguo zenu. Na kabla sijafunga kipindi, unaambia nini hawa washikaji zetu ambao wanachora tatuu ili waonyeshe tatuu zao, watu wazione, tuzione tatuu zao.
Mimi ushauri wangu naambia kwa wasichana wenzangu, wasichule chule hivyo matatuu, wajiheshimu na miili yao. Wajiheshimu yani na mwili yao. Sababu kama kuchora chule hivyo basi matatu kama hivyo nakaa wazi muda wote, nguo zako fupi fupi, nguo zako hazieleweki, kila mtu angekuona stakafulai stakafulai. Na muda ingekuwa kwa tama ambako ukifanya ufanikiwi. Au kama ndio umeona tatu yako, basi fanyaje? Wewe unapata nguo ya kwa heshima. Basi sio mpaka ukae uvae nguo ambazo hazistahili. Kwa hivyo.
Sawa jamani, kiukweli kabisa sisi tunawashauri. Mimi sina tatuu hata moja kwenye mwili wangu. Sina tatuu hata moja na sina uhakika wa kuchora pia hiyo tatuu yenyewe. Sijui nitaichora nani bwana, hata mwenzangu uliochora ya mbwana. Mimi sijui nitachora nani hapa nilipo. Kwa sababu na mimi nikichora itabidi nifanye hivyo watu waione. Na mimi sipo tayari. Kwa hiyo kiukweli kabisa kuna vitu vingine wasichana tuache vipite. So kila usichana jamani tuupitie. Usichana una mwisho wake. Ipo siku tutakuwa watu wazima, tutakuwa na wajukuu zetu, tutakuwa na watoto wetu. Kwa hiyo lazima tujifunze, kuna vitu vingine tuviache. Kwa mfano tattoo ukishaichora haitoki, unabaki nayo maisha yako yote. Unakuta mtu kalichora liwanja hilo, tena kalichora litatu. Liwanja limeanzia mwanzo mpaka mwisho halijulikani, bonge la wanja tattoo. Kweli? Sasa wanja huo wewe wa nini? Basi ukimkuta kwenye msiba, uso utafikiri mwanga mkuu kadondoka sehemu, sasa watu wamemuokota. Wanja bonge la wanja, mtu umefua na baba yako, wanja wa nini? Kama sio unaonekana mchawi. Uonekane umemtoa baba yako kafara kitu gani? Mama yako kafariki, bibi wewe una liwanja limekaa litatu mwe? Umekaa uso mdogo kwa kidongo cha SP kitu gani? Kwa hiyo kweli lazima uchore tatu wanja. Tuacheni jamani, sio ustaarabu na hiyo tabia sio nzuri. Tuacheni vitu vingine tuviache vipite. Jamani, mlikuwa na mimi Asnati Lusinde, mlikuwa na Helena Steven. Mpaka kesho panapo majaliwa, Alhamisi Helena. Mpaka kesho panapo majaliwa, kesho Ijumaa. Muda kama huu tunakuwa wote jamani. Nawapenda sana kwa elimu.